Kama alivyokuelezea, mimi nitaka aeleze mwenyewe. Kama Yesu ndo alivyokueleza hivyo, hajakueleza yote, kayavungavunga na kadanganya kila kitu hapo, kadanganya. Aongee mwenyewe kama ni kweli. No, mzulufu huyo. Asitaki mimi niongee, mimi sitaki kuongea maneno mengine. Nishasema kama yeye kweli nimemfanyia hivyo vyote, atoke hapa aongee. Tena sitaki mimi niongee mengi hapa, maana mtakuwa mdahalo utakuwa umalizi leo. Hili bunge litafungwa kesho kutwa, sio leo. Asitaki mdahalo uwe mkubwa. Ye kama kashanuna mwache anune, nimesamehe, aliyoyafanya kayafanya, nisiyoyafanya sijayafanya. Mimi tena mimi nimekuwa mzulufu, mimi nimekuwa nini wananyewe wanaita mroho, sijui mroho, sijui niseme mimi sio inaitwaje anti? Ukiita sijui mtu akiwa anakuja kukulilia, anakuja kulilia shida na unamtaje? Yeye kakusaidia yeye. Ana njaa, mimi nina njaa, kwa mimi sijari. Ninachosema mimi nakwambia aseme ukweli, qulil haqqa in kana murra. Mtoto wa Kiislamu anasema ukweli. Hadanganyi wala kuvungavunga maneno, aseme ukweli. Asitake kudanganya. Atawadanganya hao hao, sio mie. Kaniona hivi hivi na tanacha hivi hivi. Tena sitaki mimi niongee mengi hapa, maana mtakuwa mdahalo utakuwa umalizi leo. Hili bunge litafungwa kesho kutwa, sio leo. Asitaki mdahalo uwe mkubwa. Ye kama kashanuna mwache anune, nimesamehe, aliyoyafanya kayafanya, nisiyoyafanya sijayafanya. Mimi tena mimi nimekuwa mzulufu, mimi nimekuwa nini wananyewe wanaita mroho, sijui mroho, sijui niseme mimi sio inaitwaje anti? Ukiita sijui mtu akiwa anakuja kukulilia, anakuja kulilia shida na unamtaje? Yeye kakusaidia yeye. Ana njaa, mimi nina njaa, kwa mimi sijari. Ninachosema mimi nakwambia aseme ukweli, qulil haqqa in kana murra. Mtoto wa Kiislamu anasema ukweli. Hadanganyi wala kuvungavunga maneno, aseme ukweli. Asitake kudanganya. Atawadanganya hao hao, sio mie. Kaniona hivi hivi na tanacha hivi hivi.
Shoga yangu Omari, nimekustahimilia sana mimi, usinite msulufu eh? Msulufu weye tena nakwambia ukome, kama unajua kukoma ukome, umenielewa? Nilikufuata wewe, ndio ulionifuata private. Mimi humu kwenye grupu mamu alizungumza, umenifahamu? Mao hao shoga zako, hao shoga zako ndio anakuja akakufulia wakakupikia, umenifahamu? Mimi nikamjibu mamu, mamu ndo aliosema kwenye grupu, na mimi nikamjibu mamu na voice nikakuforwardia wewe, umenielewa? Mimi nilimjibu mamu, anayekuja kunifulia anakuja kunifulia kwa shuo lake, na anayekuja kunipikia anakuja kupika kwa njaa zake. Nimemjibu mamu, ukanifuata private, umenielewa? Niseme uongo wa kitu gani? Tena nakwambia ukome, ushika adabu yako. Mimi mwenyewe sikuogopi. Kama umeanza kufikiriwa juzi, mimi nimeanza kufikiriwa toka 90, umenielewa? Usitaki kunipandia juu kichwani, shoga yangu eh? Umenifahamu? Naona kila ukinyamaza kimya bibi wewe, naona unakuwa una ufunuo wa mkundu wako, unafikiriwa bure. Umenifahamu? Unafikiriwa chamana una maisha magumu mpaka unaonewa huruma na watu. Unikome, nakwambia tena, unikome na ukome kuniita mie mzulufu. Mzulufu mie, mzulufu wewe unajirahisisha kwa watu, unatoka kwa shilingi 1000 na shilingi 2000, mimi natoka kwa shilingi 1000 na 2000. Ushike adabu yako, maana kusimama mayo. Mekaa nani mimi nikamweleza mambo yangu zaidi ya wewe unaotoka ukazungumza watu ukawaambia watu wewe nampikia namfulia, nilikutuma uje nifulie, unakuja kunifulia kwa chuo lako na unakuja kupika kwa njia zako. Upo una njaa mpaka ninakuonea huruma. Unataka kusema nini? Wewe una cha kusema, wewe una cha kunizungumza mie? Unanizungumza kwa kipi? Hebu nizungumze, tuzungumziane. Anza kunisema mimi na mimi nikuseme, nikurejeshe makombora yako shoga yangu. Sikuogopi kwa lolote. Umenielewa? Usinione nimekaa kimya ukadhani nakuogopa shoga. Sikuogopi kwa ndiye wala sikio.
Sijui umenisoma kipengele hicho. Umepokea pesa zako juzi za upatu, unakuja kunidanganya mie eti oh, Mau nimempata mwanamme nimemdanganya nitumie pesa 50,000 niende Zanzibar. Umempa pesa za upatu, umepata pesa zako, umekuja kunichukua kwangu. Mimi nilichokununia sio hicho nilichokununia. Umekuja kunichukua kwangu, umenileta baa, ukaniacha baa, ukaondoka na mwanamume wako, umeenda kufirana. Umenifahamu? Hujanunulia kitu chako hata kimoja. Mimi ndo nilokufadhili wewe. Ukiwa na shida zako wewe ndo unakuja kwangu mimi. Nishakulipia madeni mangapi? Ushanikopa pesa ngapi wewe? Ushanilipa pesa yangu ipi ulokuja kuilipa? Nilipokuwa nakaa kule kwa yule Mkenya, unakuja unagonga mlango kama unataka kuuvunja kwa shida zako, unadaiwa huko. Umenifahamu? Unakuja kuniambia mimi nikulipie. Wewe una cha kusema wewe? Wewe una cha kunizungumza? Unaalikwa harusi wewe huko? Wete mtu jamani, sijawahi kumuona mtu analikwa harusi huko anakuja kutufuata mimi Mau, harusi hiyo tumealikwa, sijui ndio shughuli hiyo tumealikwa. Anaalikwa shughuli, hana pesa kukata kijora, hana pesa ya bodaboda kuna shughulini, hana chochote. Una maisha mabovu kuliko mkundu wako. Umenielewa? Usitafute nikasema unikome. Umenielewa? Kama unataka niseme, sema na mimi nitasema. Sijui umenisoma kipengele hicho, usema na mimi nitasema. Nilikuwa ninakulisha asubuhi, mchana na usiku, unakuja unasikitika, Mau simu yangu mbovu, natoa pesa yangu unaenda kutengeneza simu eh? Unakuja sijui na kishida hichi nakutekelezea, unadaiwa kwa upatu, kwenye upatu unadaiwa pesa mpaka mimi ndo nakulipia. Mbona hujarejesha pesa zangu nazokudai? Mbona ukuwafuata unaona wema? Mbona ukuwafuata akakulipia madeni eh? Unakula kwangu asubuhi, mchana na usiku, nakufadhili mimi kwa kila kitu, huna lolote, unaenda kufirwa bure, ukirudi huna hata shilingi 100. Shoga yangu upo bora, mimi nina thamani mbele yako wewe, hata kama sina kitu. Wewe ndo unakaa ukanizungumza kwa watu, mimi sikuzungumzi kwa watu. Na nikitaka kukuzungumza kwa watu wewe utakuwa huna stara shoga, maana nitakunya alafu nikupake mavi ya uso nikupake nayo. Ushike adabu yako shoga yangu, usiniite mzulufu. Na sijakaa tena mtu mmoja nikamwambia kuhusu mambo yako, au nataka niyaseme basi ndo ninayasema.
Wewe ungekuwa na maisha mazuri, ungekuwa na pa kulala. Bora mimi ninafirwa bure, lakini najua pa kwenda kukulalia. Hata kama nitalala kwetu godoro ninalo la kwenda kulalia. Onesha kwako. Onesha kwako kama una maisha wewe. Una maisha gani uliokuwa nayo? Maisha gani mzulufu wewe, mnukaji, unanuka kama mavi yako. Mamayo wewe. Tajua mwenyewe. Sasa nani anakuogopa wewe? Nani anakuogopa wewe? Mimi mwenyewe sikuogopi kwa ndeo lako shikio. Ndio ninakwambia hivyo, nilikuwa nakustahi tu. Umenisikia? Sikuogopi kwa ndeo wala kwa shikio. Nilikuwa nakustahi. Nikuogope kwa kipi? Unanilisha. Aya siku zote siongei na wewe, sionani na wewe, nakula kwako. Bado sina pa kulala. Ukome mwenyewe tena, koma kama ulivyokoma. Ulivyokuwa unazungumza kwenye grupu unasahau. Ulivyokuwa unazungumza kwenye grupu ulikuwa unasahau. Ulivyokuwa unaambia watu kama mimi ananifulia dondada, ulikuwa unasahau. Tena ukome kama ulivyokoma na wewe. Kwa nani anakuogopa? Nilikuwa na nini? Nakufulia. Sasa hujasema, mbona hujasema ninakuchochea na maji? Mbona hujasema nakuchochea na maji na naifua na chupi zako? Usokuwa na shukurani wewe. Huna shukurani wala ushukuriki. La! Msofadhila we. Msofadhili. Tena ukitaka tuongee mengi atakuwa hapa, atakuwa patoshi hapa Mau. Ukitaka sasa tuanze kudadambua, nitaanza kumdadambua mmoja mmoja. Si unataka tuyaanze, mimi nitayamaliza. Nitadambua mmoja mmoja. Maana mwenyewe ninayaweza.
Unakunywa bia we? Wewe una pesa ya kunywa bia we? Usitake niseme. Wanaume zako unawaleta hapa kupokea hiyo upatu juzi ndio umepata hiyo pesa ya upatu. Lakini kama si upatu pesa usingeipata. Umeelewa? Kama si upatu pesa usingekuwa nayo. Unataka kusema nini? Una maisha magumu kuliko kitu chochote. Yani katika mtu fukara, we fukara wa mwisho, na kuhesabu fukara wa mwisho. Mimi sikutoka kwa mtu kama huyo Mkenya uliomwomba shilingi 1000 ni yeye ndo anakuja kunihadisia mimi kama umeomba shilingi 1000. Mimi nishakufadhili, nishakuwa, yani wewe una cha kunizungumza mimi. Cha kunizungumza mimi shoga yangu huna, na mimi sijakuzungumza pahala. Nishakusaidia mambo chungu nzima, mambo mengi, unakuja unalala saa nyingine usiku unajifanya kuniuliza, Mau usiku hatuli. Na mimi usiku sina kawaida sana ya kula. Mimi usiku nakuwa nakula matunda tu kutokana na mimi mzito. Sasa kama ulikuwa unakuja kufua, unakuja kufua kwa kiherehere chako mwenyewe, na kama ulikuwa unakuja kupika kwa kiherehere chako mwenyewe. Mimi si mlemavu wa kwa labda nsipike. Umeelewa?
Usinitafute shoga yangu, usinitafute shoga yangu, nimeanza kufirwa mwanzo kuliko wewe. Umenielewa eh? Na mpaka leo nina thamani kuliko wewe. Wewe mwanamume gani anakufikiria kwa pesa ya maana? Hebu niambie. Yule mwanamume mmoja unapenda kujipublish. Kuna siku huyo, kuna mwanamke mmoja anaitwa British. Anakaa pale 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 bar. Alikuwa anamsema British hivi, British hivi. British medu lile pale kuna lile kuna nacheza lile dubu sijui. Anacheza lile mashallah 50,000 na ngapi sijui. Siku hiyo nimekaa na British nikamuuliza eti kashawe kucheza lile dubu Dondada akaliwa. Wa muongo. Kasutwa mbele yangu huyo hapo nanibishie. Muongo, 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 muongo mzabizabina. Hazungumzi hata ya ukweli. Sasa hivi nasikia kahamia saluni sijui hapo toka kafanya shoga saluni. Ile pesa ya kula asubuhi yake mwenyewe, ile kula yake inamshinda huyo. Ile shilingi 1000 inamshinda, mimi ndo msaada wake huyo. Anataka kusema nini? Kupokea hiyo pesa yake ya upatu juzi ndo anze maneno shoga yangu. Anyamaze astiriwe. Umenifahamu? Anyamaze astiri. Ile sabuni yake ya kukoga kwenye mwili wake inamshinda. Dawa ya msu wake anakuja kuitia kwangu kwenye kidole, anakuti. Namwambia sichukua yote hiyo damu wake anatia kwenye kidole. Mafuta ya kujipaka yale ya nazi mwenye ya kujipaka mwilini mwake hana, anakuja kwangu anakuja kujitia. Anataka kusema nini? Ananizungumza kwa kipi? Hana cha kunizungumza. Akitaka kashfa ataipata, akitaka fedheha ataipata, akitaka stara pia ataipata kwangu mimi. Tumeelewana? Kupokea hizo pesa zake za upatu, isiwe tena anaanza kunidoboa mimi. Hana maisha yoyote tena toka pesa ya upatu ndoka nchoma utende tuba kufika ba kanikimbia, kaniacha ba saa 8 kaondoka na mwanamume wake, wameenda kufirana, mimi ameniacha ba. Kwa bahati pale mtaani ninavyokaa na watu vizuri, wakaniambia mama usisikitike, kama ushishida kupelekwa kwako tu utapelekwa. Nikapelekwa kwangu, ndio toka siku hiyo bibi anaringia hivyo vipesa vyake alivyopata vya upatu, lakini kwa pesa ya mwanamume akapoa pesa ya maana na mwanamume hana. Sifa tu nyingi, kashfa, anavyojikashifisha kujiona yeye ndo mtu katika watu, hana lolote, hana lolote, hana.